أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye ujio wake kwetu ni rehma kama alivyotangazwa na Allah tabaraka wa taala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala amshushie sala na salam yeye na jamaa zake pamoja na masahaba zake na wafuasi wake mpaka siku ya Kiyama. Pia tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa mkusanyiko wetu huu uwe ni sababu ya kupata radhi zake na kusamehewa yote ambayo tuliyoteleza. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala awasamehe na kuwarehemu mashekhe zetu waliotangulia mbele za haki, vile vile awarehemu na kuwasamehe wazazi wetu wote kabisa waliotangulia na walio hai. Bado kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Bulughul Maram, na alhamdulillahi katika wiki zote hizi bado tunaendelea na kitabu Nikahi. Tumesoma katika aya mbalimbali zinazozungumzia suala zima la umuhimu wa kuoa. Katika suala hili la umuhimu wa kuoa, wanawazuoni wametofautiana baada ya kuzisoma aya na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna miongoni mwa wanawazuoni waliosema kuoa ni wajibu, lakini kuna wengine wamesema kuoa ni sunnatun muakkada, lakini wengine wakasema hukumu hizi zinategemea na huyo muoaji mwenyewe. Wakati mwingine inaweza ikawa kwa muoaji kuoa ni wajibu, na wakati mwingine inaweza ikawa kuoa kwa muoaji ni sunna, na wakati mwingine inaweza ikawa kuoa kwa muoaji ni makuruhu. Kwa hivyo sisi bado tunaendelea na kitabu Nikahi bifadhilillahi. Leo tuko katika babu sadaqi, mlango unaohusiana na masuala ya mahari. Babu sadaqi, mlango utaelezea hukumu ya mahari. Kama inavyofahamika, haiswihi ndoa yoyote na kuhalalika mume kuweza kuishi na mke bila ya kuwapo baina ya mke huyo na mume huyo kitu kinachoitwa mahari. Kwa hivyo sheria inataka itusomeshe nini mahari. Babu sadaqi, mlango utakaoelezea Masala mazima yanayohusiana na mahari. Katika lugha ya Kiarabu neno as-sadaq, neno hili as-sadaq yuqalu, huwa panasemwa asdaqatul mar'ata wa mahartuha, nimempa mahari mwanamke. Na hili neno maakhudhun mina sidiqi, sadaqi limechukuliwa kutokana na neno sidiki. Sidiki maana yake ni ukweli. Kwa hivyo neno sadaqi asili yake limechukuliwa katika sidiki, ukweli. Na mahari huwa anatoa mume kumpa mke, ikimaanisha nini? Liisharihi, kwa kufahamisha kwake, biswidiqi raghabati zauji fi zauja, juu ya ukweli wa mapenzi ya mume kumpenda mke. Sasa yale mahari ndiyo yanasadikisha mapenzi hayo. Neno mahari kwa Kiswahili tunasema sadaki kwa Kiarabu. Sasa hili neno sadaki asili yake limechukuliwa mina sidiki, kutokana na ukweli. Kwa nini mahari yamechukuliwa katika sidiki? Liisharihi, kwa kufahamisha yale mahari, bisidiqi raghabati zauji, juu ya ukweli wa mapenzi ya mume, fi zaujati, katika kumpenda mke. Wa huwa, na hiyo maana ya sadaki au mahari na kadhalika, aliwadhu alladhi fi nikahi, ni ile badala inayotolewa katika ndoa au baadahu, au baada ya ndoa. Wakati mwingine mahari hutolewa ule wakati wa akidi wenyewe. Wakati mwingine ndoa inaolewa bila hata ya kutajwa mahari, lakini baadaye wakaja wakakubaliana bibi na bwana. Kwa mfano, bwana akafurahishwa na mke, akasema yeye, mke wangu, kwa namna ulivyonifurahisha nimeamua kukupa mahari nyumba fulani, unasemaje? Bibi akisema nimeridhika, tayari yameshakuwa mahari hayo. Au bibi akawa wa mwanzo kumwambia mumewe, mume wangu umenioa, lakini mahari hayakutajwa wakati wa akidi, hivyo basi mahari yangu ninayotaka kwako wewe unipe RAV4. Bwana akisema nimekubali, nimeridhika, tayari hayo yameshakuwa mahari. Kama hawakuelewana bibi na bwana, sasa mahari yanapelekwa kuzingatiwa familia ya huyu mwanamke, dada zake, ndugu zake wameolewa kwa mahari ya kiasi gani. Haya yanaitwa maharul mithli, maharu almithli, mahari ya mfano. Kwa hivyo ndugu yake aliolewa mwaka jana, mahari ilikuwa kitanda, godoro na kabati la milango miwili. Kwa mwaka huu maisha yamesonga, basi kabati liwe la milango mitatu. Haya yataitwa maharu almithli. Somo letu linasoma mahari, wa huwa aliwadhu alladhi, ni ile badali ambayo fi nikahi hutolewa katika wakati wa ndoa, au baadahu, au hutolewa baada ya ndoa, lilmaraati, kupewa bwanamke, bimuqabali istibahati azauji bid'aha. Mahari inatolewa Kuwa ni mkabala wa utakaji wa uhalalisho kwa huyu mwanamme kutaka uhalali wa budhui ya mwanamke kuweza kwenda shamba na kuitumia budhui ile upatikane huo uhalali. Walahu iddatu asma'in, hii mahari ina majina mengi. Wa fihi iddatu lughatin, ziko lugha nyingi. Wa huwa mashru'un fil kitabi was sunnati wal ijma'i. Mahari yamezungumzwa katika Qur'ani, mahari yamezungumzwa na sunna za Bwana Mtume, mahari wameyakubali wana wazuoni ijmai, wamekubali mahari ni jambo la kisheria, lakini vile vile qiyas nacho imeyaridhia na kuyakubali mahari. Na hii ndiyo misingi minne ambayo sheria zetu Waislamu masdari yake ni humo, imma kitabullah au hadithu rasulillah au qaulul ulamai au alqiyas. Humo ndimo tunamopata sheria na hukumu inaitizama misingi hiyo. Fa amma alkitabu, ama kwa upande wa Qur'ani, wapi inaizungumza au inayazungumza mahari? Fa qauluhu ta'ala, mahari yanazungumzwa na kauli ya Mwenyezi Mungu inayozungumza wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao kama bahashishi au zawadi au asante au nakupenda. Nihla, mahari haya ndiyo yatafahamisha kwamba wewe umempenda huyo bibi. Aya ziko nyingi zinazozungumzia juu ya suala la mahari. Wa amma sunnatu, ama kwa upande wa hadithi, fafi'luhu sallallahu alayhi wasallam, ni matendo yake mwenyewe Bwana Mtume. Hakuna mke aliyemuoa bila ya kumpa mahari. Lakini watakriruhu, vile vile takriri zake, kwa maana maswahaba wameoa wakatoa mahari, Mtume akanyamaza kuonyesha kwamba hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wa amruhu, na maelekezo yake mwenyewe Bwana Mtume, kia kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kama maneno yake Bwana Mtume alipomwambia yule sahaba ambaye alikuwa kuna mama mmoja amemuhitaji, lakini huyo bwana akawa mahari hanayo. Mwishowe akamwambia iltamis, nenda ukatafute, walau khataman min hadidin, ijapokuwa ulete pete ya chuma isiyokuwa na thamani, lakini huwezi kuozeshwa mke bila ya mahari. Na kwa kuambiwa walau khataman min hadidin, hapa tunafahamishwa mahari hayana kiwango cha kusema mwisho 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 wa mahari basi isipungue kiasi kadha. Hakuna hilo, wala hakuna mwisho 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 wa wingi wa mahari ni kiasi kadha. Hakuna mipaka ya uchache wala ya uwingi, ni makubaliano ya muoaji na muolewa. Kabla hatujaendelea, tukumbushane jambo moja. Tunayasoma mahari, lakini mahari mwenye haki nayo ni yule mwanamke anayeolewa. Hata kama wazazi ndio wanaowakilisha matakwa ya yule mwanamke, Lakini wazazi hawana chochote katika haki ya yale mahari. Mahari ni haki ya muolewa, yeye ndiyo atakayeulizwa. Wazazi wanaweza wakatoa ushauri, lakini waelewe mahari ni haki ya muolewa. Isikatwe mumo ndani ya mahari mkaja wa bibi, isikatwe ndani ya mahari funga tumbo, isikatwe ndani ya mahari ulimuonaje, usikatwe ndani ya mahari ulianza kumwambia nini. Hayo yote hayo kama mnataka kuambizana, yaambizwane nje ya mahari, lakini neno mahari ni haki yake mwanamke na ndiyo mwenye mamlaka ya matumizi. Usinunue vitanda, kabati, godoro eti wewe kama mzazi kwa kugomboka, simnunulii tena mwanangu kitanda na godoro. Akiamua mimi mahari yangu nataka mume wangu aniletee dhahabu kilogramu kadhaa, usije ukasema baada ya kununua kitanda utakwenda kulalia nini? Hiyo si kazi yake mwanamke kwenda na kitanda kwa mumewe. Ukitaka kumpamba kitanda mpambe wewe, lakini haiwezekani mtu mwenye akili apige rangi chumba, atie ceiling na kadhalika, alafu aletewe mkewe waje kulala chini ya busati. Si kweli, atatafuta kitanda kokote kiliko. Ila tumejiwekea utaratibu wa kuikata ndoa kabla ya kumaliza ndoa. Tunamuozesha mtoto kwa kitanda na godoro tukiwa na mawazo yanayosema hivi: akiachwa huko kwa mumewe, kashakuwa na kitanda chake, kashakuwa na kabati lake, hata akitaka kwenda kupanga mwenyewe anakwenda kupanga. Yani ile ndoa tunaitengenezea balaa na mikosi ya kukatika, hata kuolewa hajaolewa mwanamke mwenyewe. Lakini ndio ishakuwa mashuhuri na maarufu hiyo, eh? Tayib, babu sadaqi, hilo ndiyo somo letu. Babu sadaqi, mlango utaelezea hukumu ya mahari. Hadithi yetu ya kwanza katika mlango huu ambayo ni hadithi ya 892 toka tumeanza kitabu chetu cha Bulughul Marami. Hadithi imepokelewa na mmoja wa masahaba wakubwa katika masahaba wa Kiansar, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardahu. Anasema Anas, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, annahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama a'taqa Safiyata, alimuandikia huru Bibi Safia binti Huyai, alimuandikia huru Bibi Safia binti Huyai. Safia binti Huyai ni mwanamke aliyepatikana mateka baada ya kushinda Waislamu katika vita vya Khaibara. Kwa hivyo katika mgao huyu bwana huyu bibi aliangukia kwa mmoja wa masahaba zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huyo sahaba yenyewe alikuwa anaitwa Dahiyatu ibn Khulaifa Al-Kalbiyu, ndio alikuwa katika mgao. Sasa huyu bibi Safia bintu Huyai, bibi huyu alikuwa ni mtoto wa mfalme au mkubwa katika wale Mayahudi wa Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kumliwaza bibi huyu, alifiwa na baba yake, alifiwa na mumewe, akabadilisha Bwana Mtume Kutoka kwa huyu bwana ambaye ndiyo lilikuwa fungu lake, akapewa mtumwa mwingine, huyu akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadaye Bwana Mtume aatakaha, akamuandikia huru, wajaala itqaha, akajaalia kule kumuandikia huru sadaqaha, ndiyo mahari yake. Muttafaqun alaihi. Somo hili la masuala ya itiki na kuyafanya itiki kuwa ndiyo mahari, sisi tunalisoma tu kwa mujibu wa sheria, lakini hatuna hao watumwa ambao tutawaandikia huru, ambayo iyo kuwaandikia huru iwe ni ndiyo mahari yao, lakini tunasoma vile ilivyoikawa na sheria inavyoruhusu. An Anas radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu hakika ya Bwana Mtume a'taqa Safiyata, alimuandikia huru Bibi Safia, wajaala itqaha, akajaalia kule kumuandikia huru bibi huyo sadaqaha, kuwa ndiyo mahari yake. Muttafaqun alayhi. Sasa katika hadithi hii wanawazuoni wetu wamekhtalifiana. Ikhtalafa alulamau, wametofautiana wanawazuoni fi jawazi jaali litqi sadaqan, katika kujuzu kumuandikia huru mtumwa kuwa ni mahari. Wanawazuoni wamekhitalifiana. Hadithi ni sahihi, lakini wanakhitalifiana. Je, hii ilikuwa ni haki kwa Bwana Mtume au kwa yoyote yule anayemiliki mtumwa anayo haki ya kusema na kuandikia huru iwe ndiyo mahari yako? Hapa ndipo walipokhitalifiana wanawazuoni. Fadhahaba al-Imamu Ahmad, msimamo wa madhehebu ya Imam Ahmad wa Ishaq ibn Rahawaihi, msimamo wao wanasema ila jawazihi, inajuzu kwa mtu yoyote anayemiliki mtumwa kumwandikia huru huyo mtumwa na kujaalia huko ndiyo iwe mahari yake. Wanasema hivyo amalan biqissati zawaji Safia, wakiifanyia kazi kisa cha ndoa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Bibi Safia, wa biannahu alqiyas, na hicho ndiyo kiasi as-sahihu, kilicho sahihi, lianna sayyida, kwa sababu bwana malikun, ndiyo anayemiliki lirakabati amatihi, shingo ya mjakazi wake, wa manfaatiha, na manfaa yake, wa manfaati watiiha, na manfaa ya kumuingilia kwake. Fa idha a'taqaha, akimuandikia huru mtume huyo, wastabaqa shay'an mimma nafi'iha, lakini akabakisha chochote katika manfaa ya mtumwa huyo, allati hiya tahta tasarrufihi, manfaa ambayo bado yako katika tasarrufi yake. Famal mani'u min dhalika, hakuna kizuizi. Wanasema hivyo. Kwa hivyo kwa msimamo wa madhehebu ya Imam Ahmad wanaifanyia kazi hadithi hii kwamba inajuzu mtu aliye na mtumwa kumuandikia kwake huru akakufanya ndiyo mahari ya kuwa huyo ndiyo yawe mahari na awe mkewe. Lakini wadhahaba al-a'immatu thalatha, wamechukua msimamo wanawazuoni watatu, al-Imamu Abu Hanifa wal-Imamu Maliki wal-Imamu Shafi'i, rahmatullahi alaihim ajma'in ila adami jawazi dhalika, wao wanasema hilo halijuzu, hiyo ilikuwa ruhusa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini uwazi wa hadithi unaonyesha ala aljawaz. Ama wanawazuoni hawa wameawili hadithi, hawakuchukua huo uwazi wa moja kwa moja, wakasema hapana, hii ilikuwa ni ruhusa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi yetu ya pili, an Abi Salamata bni Abdirrahman radhiyallahu anhu annahu qal, amesema saaltu Aisha, nilimuuliza Bibi Aisha radhiyallahu anha, kam kana sadaqu rasulillahi, hivi mahari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa kiasi gani? Qalat, Mama Aisha akajibu, kana sadaquhu liazwajihi, yalikuwa mahari ya Bwana Mtume aliyo akawaolea wakeze ithnatai asharata auqiyatan, ni wakia 12 wanasha na nusu, wakia 12 na nusu. Qalat, alisema Mama Aisha, atadiri manashu, unajua wewe nashu ni nini? Qala, akasema huyo muulizaji Abi Salama Abdurrahman anasema qultu la, nikamwambia ya umma almu'minina, mimi sijui. Qalat, akanijibu Mama Aisha, nisfu auqiyatin, ni nusu ya wakia. Fatilka, kwa hivyo hizi wakia 12 hizi na nusu, thamani yake 500 dirhamin, ni dirhamu 500. Dirhamu 500 ni pesa nyingi hata leo. Sasa zichukulie dirhamu 500 wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mahari mengi sana. Na wakati mwingine, pamoja na kwamba tumeambiwa mwanamke bora aisaruhunna muunatan, Mtume sallama anasema katika hadithi nyingine, fa khairu sadaqi aisaruhu, mahari bora ni yale mahari yatakayokuwa ya bei takhfifu. Wa khairu nisai, na mwanamke bora aisaruhunna muunatan, yule asiyetaka makubwa. Mwanamke bora ni yule mwanamke asiyotaka makubwa, anacholeta mumewe alhamdulillahi. Wakati mwingine wanawake wanakosa kuletewa zawadi na mapenzi kutoka kwa waume kwa sababu ya kushindwa kujikontrol. Siku nyingine mume anarudi pengine na vipaketi vya njugu, basi yule mwanamke anaweza akakurupuka akasema ndo nini kutoka huko mwanamme nzima mimi naingia kuja umeniletea njugu. Kumbe maskini kama angelizipa hadhi zile njugu, asante mume wangu, nakupenda mume wangu, umenikumbuka ukiwa kazini, umeniletea njugu tena zilivyokuwa tamu mume wangu. Na yeye anamchambulia mumewe, anampa. Maadamu mume leo kasifiwa kwa kuleta kipaketi cha njugu, kesho haji na kipaketi cha njugu, atakuja na dila la 50,000. Kwa hivyo avumilie kile anachokiona kibovu mwanamke, ndio amsifu sana mumewe. Umeniletea hili dira zuri kweli kweli. Dira lenyewe mke wangu la kanga tu nimekuletea, angalau uwe unakoshea koshea vyombo hapa nyumbani. Mume wangu nikoshee vyombo. Ili ninakwambia nitalitunza ili japo la kanga. Kumbe na yeye anadoboa katika moyo, mdira wa kanga nani anautaka? Lakini Anafanya ile hikima lipate kuja dira la thamani. Hili watu huwa wanashindwa. Kwa hivyo Mtume anatuambia mwanamke bora au fa khairu sadaqi, mahari bora, aisaruhu, ni yale mepesi, wa khairu nisai, na mwanamke bora aisaruhunna muuna, ni yule mwanamke ambaye hataki makubwa. Hataki makubwa, anacholetewa anapika. Akiletewa madagaa saa 11 kashakoga. Mume anaweza akazama kumtizama mkewe, mke wangu utanisamehe sana, nimekuta dagaa hapo, nimeamua kulichukua. Sasa tutalifanyaje? Nataka nikalikate kichwa mke wangu. Ukalikate kichwa wewe mume wangu, umehangaika kutwa mzima alafu umerudi. We ushakoga mke wangu. Kukoga nini? Kukoga nini? Ngoja kwanza mume wangu, ngoja ninatoa hilo naenda kulitengeneza, nitalikukuniza hilo, tutalia mikate asubuhi hilo. Basi kesho huji na madagaa tena. Lakini saizi nishakoga, utalikosha mwenyewe hilo. Hata akiona samaki mnene kesho hachukui, kwa sababu anajua huyu nitakwenda kukosha mwenyewe. Umefahamu? Watu wanashindwa kuelewa maskini. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hivyo haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume. Mahari ya Bwana Mtume kwa wakeze yalikuwa ni dirham 500. Fahadha sadaqu rasulillahi, haya ndiyo mahari aliyo akatoa Bwana Mtume liazwajihi, kuwapa wake zake. Lakini kama tulivyotangulia kusema neno sadaq linatokana na sidiki, na ile sidiki maana yake katika mahari kuonyesha kwamba wewe kidhati kabisa unampenda. Sawa? Haya ndiyo maelekezo yaliyokuja katika hadithi hii. Haimaanishi kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameoa kwa dirhamu 500 kwamba ndiyo yasishuke mahari chini ya hapo au yasiongezeke mahari zaidi ya hapo, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameashiria katika hadithi nyingine tu akatwambia mwanamke bora aisaruhunna maharan, ni yule ambaye mahari yake yamekuwa mepesi. Sisi wakati mwingine huwa tunataka yale mahari ndiyo yafanye shughuli ya binti yetu. Hapa ndipo yanaposababika mahari ya kenda, Kwa sababu tunayafanya mahari yule mume yule aigharamie shughuli yake baada ya kitanda, godoro, kabati na 500,000, kwa sababu godoro na kitanda tayari na shilingi 500,000 itapata kununua halua na nini, shughuli ipite. Hapana, shughuli ya mwanao hasa kama ameitunza heshima yake mpaka akaja akaposwa, mtoto amejitambua kwa kweli, unyanyue mikono kumshukuru Allah, alafu mfanyie shughuli ya ikhlas. Shafahamu? Fanyie shughuli ya ikhlas. Tayib. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala lamma tazawwaja Ali Fatima, zama Ali ibn Abi Talib alipomuoa Bibi Fatima binti Rasulillahi radhiyallahu anha, qala lahu Rasulullahi. Hapa paliozeshwa bila ya kutajwa mahari, Bwana Mtume alimuozesha bibi mwanawe binti yake Fatima kwa ndugu yake Ali ibn Abi Talib bila ya kutaja mahari. Sio bila ya mahari, bila ya kutaja mahari. Alipomuozesha akamwambia mkwewe, aatiha shay'an, mpe chochote iwe ndiyo mahari yake. Aatiha shay'an, mpe chochote. Na hili neno shay'an Ndiyo linalotufahamisha vile vile kwamba mahari hayana kiwango cha mwisho katika uchache. Shay'an, chochote kile mpe, hata kikiwa kidogo. Aatiha shay'an, hapa mahari hayakutajwa. Tukizungumzwa kuto kutajwa mahari, hatumaanishi kama vile tunavyoozeshana sisi. Nimekuozesha binti yangu fulani binti fulani kwa ridhaa yake na kwa mahari tuliyokubaliana. Hapa hatusemi hayakutajwa, eh? Mahari yaliyokwisha kukubalianwa maana yake yashatajwa. Ushafahamu? Hawakutaja tu kutaka tu kuyadhihirisha hapa, lakini yashatajwa. Hapa yalikuwa hayakutajwa kabisa, eh? Hayakusemwa mahari. Anaozeshwa Ali Fatima bila ya kutajwa mahari yoyote. Kwa hivyo Mtume anamuagiza mkwewe, aatiha shay'an, mpe chochote. Qala Sayyidina Ali anamjibu mkwewe, ma indi shay'un ya Rasulallahi, mimi sina chochote, sina chochote cha kusema hiki kiwe mahari ya binti Rasulillah, sina chochote. Qala, Mtume akamuuliza Sayyidina Ali, fa aina dir'uka alhutamiya, iko wapi ile kanzu yako ya kivita iliyotengenezwa na kabila la Beni Hutaim? Kanzu ile basi mpe yawe mahari yake. Kwa hivyo mahari sio lazima pesa, mahari ni chochote kile kilicho na manufaa. Ndio maana tukaona pete vile vile, mahari yameozeshwa kwa pea ya viatu, mahari yanaozeshwa kwa hii gauni au kanzu ya kivita. Anapewa Mama Aisha, Mama Fatima binti Rasulillah kuwa ndiyo mahari yake, ambaye anamuoa binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Abu Dawuda wan-Nasaiyu wa sahahahu, ameisahihisha hiyo hadithi. Tayib, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu huwa ibn ammi nabii, ni mtoto wa ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zawajahu ibnatahu Fatima, Ar-Rasul alimuozesha Ali binti yake Fatima Az-Zahraa, ambaye asghara banatihi, ndiyo mtoto wake mdogo kabisa. Bwana Mtume ni Bibi Fatima katika watoto wake wa kike. Wazawajuhu biha, na ndoa ya Sayyidina Ali kumuoa Bibi Fatima ilikuwa fi sanati thaniyati min alhijra, mwaka wa pili toka Mtume ahame. Fawaladati lahu, Bibi Fatima akamzalia Sayyidina Ali Alhasana mtoto wa kwanza, Walhusaina mtoto wa pili, wa Muhsinan mtoto wa tatu, wa Zainab mtoto wa nne, wa Ruqayya mtoto wa tano, wa Umma Kuluthum akamzalia na Ummu Kuluthum akiwa ni mtoto wa sita. Wa matati Fatimatu, alikufa Bibi Fatima radhiyallahu anha bilmadinati, katika mji wa Madina, baada wafati abiha, baada ya kufa kwa baba yake annabii sallama, bisittati ashhurin, baada ya kupita miezi 6 toka afe Bwana Mtume. Na huyu ndiyo mtoto wake wa mwisho kufa, ambaye Bwana Mtume watoto wake wote aliwazika kabla hajafa yeye mwenyewe. Amekufa yeye mwenyewe, kamuacha mtoto mmoja ambaye ni Fatima. Na huyu Fatima Baada ya miezi 6 na yeye akamfuata baba yake. Wakad jawazatil 20 biqalil, amezaa watoto 6, lakini umri wake mpaka anakufa amezidi kidogo tu miaka 20. Sisi tunaweka sheria mtoto asiolewe mpaka atimie miaka 18, lakini haolewi. Kujiozesha mwenyewe mitaani anajiozesha, anakuja nyumbani ana watoto watatu wanne, lakini bado sisi hatujapewa ruhusa ya kumuozesha. Lakini kwa kuwa na Waislamu hawaujui Uislamu wao wala hawazijui taratibu zilizowekwa na taifa lao, ndio wanafika mahala wanakwama. Kwa nini? Naam, wanasema watu wa mamlaka kwamba mtu asiozeshwe mpaka afike miaka 18. Watu wa mamlaka wanasema hivyo, lakini watu wa mamlaka wametutangazia hawana dini, ila Watanzania wana dini zao. Kwa hivyo sisi kama watu wa dini, dini yetu tunaiuliza, haituruhusu kuozesha mtoto akiwa na miaka 13, inaturuhusu akiwa na miaka 14, inaturuhusu. Anamuweza mume, anamuweza. Tunayo haki ya kumuozesha na hakuna mtu yoyote anayeweza kutuzuia, lakini ikiwa utakuwa unajua sheria. Mimi nina dini yangu, dini yangu imeniruhusu nimuozeshe huyu. Sijui tunafahamiana, wala si upinzani, wala humtukani mtu, wala usemi maneno machafu, lakini kwa sababu Uislamu wenyewe hatuujui, alafu hatukuupa thamani, kwa sababu mtu anasema asiyekutambua hakuthamini. Na sisi Uislamu kwa kuwa hatuujui ndio maana hatuuthamini. Qur'ani kwa kuwa hatuijui ndio maana hatuithamini. Ndio unapomuona mtu kachukua msahafu namna hii anasema wallahi nitakuwa muaminifu, lakini miezi 6 ikipita katika skendo la watu walioiba bilioni 20 na yeye yumo, we si uliapa ukanyanyua msahafu? Lakini alinyanyua msahafu akidhani kama katiba ya klabu ya Simba. Hakuijua thamani ya ule msahafu. Anayeijua thamani ya msahafu au thamani ya kusema wallahi nitakuwa muaminifu, hili neno hili hawezi kulikiuka katika maisha yote, lakini hajui. Tunafahamiana Waislamu wenzangu, eh? Tayib. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah anasema, ayyuma mra'atin nakahat, mwanamke yoyote aliyeolewa ala sadaqi, aliyeolewa kwa kupewa mahari au hibain, au kupewa chochote kile atakachopewa, hibain, akapewa hicho atakachopewa. Tutaiangalia vizuri neno hibain. Mwanamke yoyote yule atakayeolewa akapewa mahari au hibain bikasiri lhai wa fathi lbai mamdudan huwa ma tu'tahu almar'atu, ni kile anachopewa mwanamke ziyadatan ala mahariha, ikiwa ni nyongeza juu ya yale mahari yake. Mwanamke huyu mahari kiasi gani? Milioni 2. Alafu mume kwa hamu zake akaamua kumchukua yule binti kama na shangazi yake au nani, akaamua kumpeleka shopping. Shafahamu? Akamuingiza katika duka, katika maduka ya fenicha kule Keko, akamwambia chagua unachotaka.
Akachagua anavyotaka, ndio hibain au idatin qabla, sawa, au idatin nayo bikasri laini lmuhmala ma waada bihi zawju zawjatan wa in lam yahdhiruhu, au idatin, au alimuandalia kitu, alimuahidi kitu fulani, mke wangu pamoja na yote mimi nikisha kukuoa nitakupa kitu fulani, ndio idati eh? Mwanamke yoyote nakahati ala sadaqin, aliyoolewa kwa mahari, au hibain, au akapewa bahashishi, au idatin, au akaahidiwa kupewa kitu fulani, kabla ismati nikahi, vitu hivi vyote akapewa kabla ya kifungo cha ndoa, fahuwa laha, hivyo ni vake huyo mwanamke eh? Si unajua watu wenye neema zao hutengeneza ukaribu na mapenzi. Kashapeleka posa, kashakubaliwa, mahari kashakatiwa, eh? Akakaa tu kipindi cha sikukuu akaamua kupitia mshenga wake eh? Mpelekee mchumba wangu hizi milioni 1 ende akafanye shopping. Ndoa bado eh? Hizo ni zake huyo mwanamke. Tumeelewana hapo? Ehe, fahuwa laha. Lakini wama kana baada ismati nikahi, chochote kitakachotolewa baada ya ndoa, fahuwa liman uutiya, hicho kitakuwa cha aliyepewa eh? Aliyepewa vipi? Kaja mzee kashaozeshwa mke, kaja akamkuta shemegi yake akampa shilingi 20,000, kaja akamkuta bibi yake akampa 100,000. Hizo zitakuwa za nani? Za huyo aliyepewa. Lakini kabla ya ndoa kikitolewa kitu chochote kupewa katika familia ile, kitu hicho cha huyo, ushafahamu eh? Hawezi tu kusema moja kwa moja apewe fulani, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikaonekana hilo ushafahamu. Lakini akaja pale kamkuta bibi, anamtania bibi, basi ikifika shopping ya sikukuu bwana, nenda shopping. Kashaleta uchumba na ushakubaliwa na mahari yashatajwa, sawa. Pesa hizo sio za huyu bibi, sawa. Ikisha kupita ndoa sasa, watu washaoana, akija mume kutembea huku kwa wakweze, akamkuta labda shemegi yake, labda mjomba wake, labda mama mkwewe, atakachotoa huyo atakayempa ndiyo chake. Sijui hapo nimefahamikwa? Tayib, basi ni hivyo. Wama kana baada ismati nikahi, baada ya kifungo cha ndoa, fahuwa liman uutiya, hicho cha huyo aliyopewa. Wa ahaqu ma ukrima rajulu alaihi ibnatuhu, kitu bora kilicho cha haki ambacho amekirimiwa mwanamume juu lake au amekirimiwa mtu juu lake, ibnatuhu, ni kile anachokirimiwa kwa sababu ya binti wake. Yani hicho kitu ni kitu bora, hakina shaka. Umeozesha bamkwe, kaamua kukuletea vitara hii, utakuwa unatembelea bamkwe yako, wala usione aibu eh? Ushafahamu ni yako. Ndio anavyotueleza Mtume, wa ahaqu ma ukrima rajulu alaihi ibnatuhu, yani kitu kilicho cha haki kabisa ambacho amekirimiwa mtu juu lake, kile anachokirimiwa kwa sababu ya binti yake, sawa. Awi ibnuhu, ndio, au ukhtuhu, au anapewa kitu kwa sababu ya dada yake, shemeji bwana. Shemeji bwana, usione tabu kukupa mtu kwa sababu umemfurahisha, umempa dada yako. Umefahamu eh? Rawahu Ahmad wal arba'atu illa Tirmidhi.
Tayib. Wa an Alqamata an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhuma annahu suila an rajulin, aliulizwa kuhusu mtu mmoja, tazawaja mraatan, alioa mke, lakini walam yafridh laha sadaqan, yule mume hakumtajia yule mke aliyemuoa mahari yake, eh? Kwa hivyo kuna mume ameoa, yeye hakuambiwa mahari kiasi fulani, na wala yeye hakuwahi kutamka mahari yako bibi wewe kiasi fulani. Tayari hapo ilikuwa hivyo, eh? Alafu walam yadkhul biha, huyu mume aliyeoa bila ya mahari kutajwa na yeye kuyabainisha, hakupata muda wa kukutana naye yule mke, yani hakumuingilia, eh? Hata mata, mpaka huyu mume akafa. Kaoa mke, mahari hakuyasema, lakini mume hajapata kuingiliana na yule mke, mshafahamu, na mume akafa. Hukumu yake hapa vipi? Ndio tunachokisoma, eh? Hukumu yake vipi? Faqala Ibn Mas'ud, mmoja katika wale wanawazuoni wa kisahaba Abdullah ibn Mas'ud akasema radhiyallahu anhu, laha, atastahiki kupata huyo mwanamke mithlu sadaqi nisaiha, mahari mfano wa mahari ya wanawake jamaa zake. Iangaliwe wanawake jamaa zake wanaolewa kiasi gani. Maana yake mahari yanatofautiana na mahala ulipokwenda. Usifikiri ukenda kwa Shaarani kwa Rara ndiyo sawa sawa na ukenda Mtendeni. Tofauti kabisa bwana. Kama umekwenda Mtendeni ujipange vizuri. Umefahamu bwana? Ehe, hilo ulielewe, mahari yanatofautiana. Alafu mahari ya mwanamke aliyemaliza form 4 si mahari ya mwanamke aliyemaliza chuo, ni vitu viwili tofauti. Hilo ulielewe pia, eh? Kwa hivyo akaambiwa laha mithlu sadaqi nisaiha, huyo mwanamke atapewa mahari kama wanayopewa mahari, yani wanawake wa familia yake, ndio yatakuwa mahari yake, yanaitwa maharul mithli. Sawa. Lakini la waska wala shatata, eh? Asipunjwe wala pasiongezwe. La waska, pasipunjwe akapewa mahari madogo eti labda mume kafa. Asipunjwe wala shatata, wala asiongezewe. Huyu mwanamke akapewa mijihari siyo yanayooana katika familia yake. Lakini wa alaiha aliddatu, hukumu ya pili hiyo, eh? Pia mwanamke huyu anakaa eda. Huyu mwanamke aliyefiwa na mumewe, hata kama hawakuwahi kuingiliana, mwanamke huyo anakaa eda ya miezi 4 na siku 10. Lakini hukumu ya tatu, wala hal mirathu, huyu mwanamke pia ana haki ya kupewa mirathi kwa yule mumewe. Hakwenda hata siku moja, eh? Hakukutana na mumewe hata siku moja, lakini likitokea hili basi atapata mahari yake, vile vile atakaa eda, hivyo hivyo atarithi kumrithi mumewe. Na kama atakufa mwanamke, mwanamume anachokosa yeye ni kitu kimoja tu, kukaa eda. Umefahamu, eh? Atakosa kukaa eda, lakini atamrithi vile vile mkewe ambaye hawajakutana hata siku moja. Kama kafa yule mke, mume atakwenda kumrithi. Sawa. Tayib. Faqala Ma'qalu ibn Yasari, eh? Ndio au Sinani.
Faqala Ma'qalu ibn Sinan al-Ashja'i, akasema bwana Ma'qal, qadha Rasulullahi, hiyo faqama, akasimama Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i faqal, akasema uamuzi uliouamua Ibnu Mas'udi, qadha Rasulullahi, ndivyo alivyohukumu Bwana Mtume fi Barwaa, kwa bibi mmoja anaitwa Barwaa binti Washiqi, mraatan minna, huyu ni mwanamke katika familia yetu. Alipitisha uamuzi Bwana Mtume, mithla ma qadhaita, kama ulivyohukumu Ibnu Mas'ud. Maamuzi haya Mtume aliyahukumu kwetu sisi kwa mwanamke ambaye anaitwa Birwaa. Mwanamke huyu aliolewa, mahari hayakutajwa, alafu hakukutana na mumewe na mume akafa. Alihukumu kama hivi. Ibn Mas'udi aliposikia hivyo, fafariha biha Ibnu Mas'ud. Ibn Mas'udi alifurahi kwa maneno hayo kwamba hukumu yake imekwenda sambamba na hukumu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Qur'ani tukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la junaha alaikum, si vibaya juu lenu, in talaqtumun nisaa, kama mutawaacha wake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjakutana nao, au tafridhu lahunna faridha, au hamjafaradhishiana mahari, kama mtaachana nao mwanamke huyo basi hana mahari. Umeoa mwanamke, wakati wa kumuoa mahari hayakutajwa, sawa, ikawa hamkukutana, sawa, alafu mukaachana, huyo mwanamke hatopata mahari kwa kuwa hayakutajwa. Kama mulioana hamkuwahi kukutana, lakini mahari yalitajwa, mukaachana, mahari yatagawiwa nusu. Mahari utachukua nusu ya yale uliyotoa, kwa maana yaliyotajwa. Imma unayo haki ya kusamehe kumwachia yote yule mke, au yeye kusamehe kukuachia wewe mahari yako yote. Tunafahamiana? Tayib. Wa an Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man a'ta fi sadaqi imra'atin sawiqan au tamra faqad istahalla farjahu. Ndiyo, man a'ta, yoyote atakayetoa, fi sadaqi imra'atin, katika mahari ya mwanamke, mtu akatoa mahari ya kumpa mwanamke sawiqan, yani unga unga wenye chenga chenga. Sawiqan ni unga uliosagwa una ndani yake chenga, unga wa kupikia uji, au tamran, au akampa mke mahari yake tende, mke huyo mke akakubali mahari hayo, Faqad istahalla farjahu, ndio faqad istahalla, Tayari huyo mke ameshahalalika kwake. Istahalla, ameshakuwa halali huyo mwanamke. Lakini asijidhalilishe mwanamke akadhani ucha Mungu sana, akasema mie mahari yangu nataka kilo 2 tu za sukari. Siku hizi sukari si imepanda bei, mie nataka kilo 2 tu za sukari. Au mie nataka mvao wa kanga mmoja tu, mie nataka viatu tu vya shilingi 3,000 basi mie na Au mwingine akaona ndio ucha Mungu sana, mie nataka msahafu tu, mie nataka ushafahamu tasbihi Mie nataka msala. Vitu hivi vote Bwana Mtume aliviona wakati anamuozesha binti yake, eh? Akumwambia akampe msala. Umefahamu? Usijifanye ucha Mungu, chukua mapesa bibi weye. Umefahamu? Msafi utaenda kununua tu. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Tulio wengi waume wenyewe si wacha Mungu. Hii thamani ya mwanamke kukwambia niozeshe mimi, nioe mimi, nataka mahari ya shilingi ya msahafu ya msala, ukija ukakerana naye, basi yule mwanamume hana shida yoyote. Ushafahamu eh? Hana shida yoyote. Marenye si msahafu, hata akija msikitini si anachukua tu. Umefahamu? Na wakfu wa Mungu utamzuia we? Huyo anakwenda kutoa mahari, ukimletea za kuleta si basi, hana alichokosa yeye. Lakini mahari ikiwa kidogo mzito, wakati mwingine makero madogo madogo yatakuwa yanamkumbusha, he, umetoa milioni 3 hivyo, alafu ndio umekaa naye miezi 3 tu 6, ndio umuache huyu, ndio milioni 3 zako zinakwenda hivyo. Umeona eh? Ile ndoa angalau inasogea. La kwanza. La pili, inakuwa na heshima. Wengine wakiozeshwa kwa pesa chini sana huwa mtu anadharau. Kwa hivyo mtu asijifanye ucha Mungu, mie msahafu, mie nataka msala, mie umekosa kuswali. Ushafahamu eh? Sahihi. Wa an Abdillah ibn Amri ibn Rabi'ata an abihi radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya ajaza nikaha mraatin, amejawizisha ndoa ya kuolewa mwanamke ala na alaini, kwa kupewa viatu viwili, kwa maana pea moja ya ile nini kiatu chako na huku ni tunasema nini pea, eh? Pea moja ya viatu amejawizisha Mtume. Ndoa inaswihi tu, hakuna tatizo. Wa an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala zawaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama rajulan, bwana mmoja alimuozesha mraatan bikhatami min hadidin, sawa, kwa pete ya chuma. Bwana we nenda katafute. Anasema ya Rasulullahi. Mmoja anakuja anambia Rasulullah, hata hiyo pete ya chuma sikupata. Angalia wakati ulivyokuwa mgumu eh? Lakini watu hawakumkufuru Mungu kutokana na maisha magumu. Mtu anakosa hata pete. Sasa ikiwa pete ya mahari hana, alafu anataka mke, atamlisha nini? Muona mtihani huo eh? Lakini wewe unataka mpaka mtu awe anafanya kazi uwanja wa ndege. Wewe biashara mbovu hiyo unaiweka ndani. Hiyo biashara hiyo sio fahari hiyo. Hawa watoto na wao kuna wakati wakifika inalazimika, lazima awe na mwenzake. Kwanza ugomvi mtoto wa kike akishakubali ndani na mama yake haupungui. Ushafahamu eh? Inakuwa kama mke mwenza. Wala usitoe maneno makali, jua tu huyu bwana nimtafutie bwana Mmanga. Ushafahamu, nimbembeleze bembeleze Mmanga, tafadhali ndugu yangu, njoo uoe binti yangu. Ushafahamu eh? Tafadhali usiniangushe. Na we Mmanga tena ukiambiwa hivyo usiseme yule babu anajishaua kweli. Yaani sijui kaka akafikiria nini? Eti anataka kuniozesha mwanawe kama kashamshinda kulisha, sio kanshinda kulisha. Kula anakula, kuvaa anavaa, lakini kuna majukumu mengine mimi mwenyewe siyawezi. Njoo nikukabidhi ukanisaidie. Umefahamu? Hasa siku mbili unaoa mke wa watu, mtoto wa watu, alafu unamrejesha tena. Sasa yale majukumu ambayo wewe ushamwanzisha kule, unamuacha huku, atakuja kuyaendeleza nani? Eh? Nani aendeleze? Wewe umeshindwa kutatua tatizo dogo tu hilo, basi njoo tuzungumze. Lakini hii kazi uendelee kumhudumia huyu mwanangu. Tena mimi nakuombeni sana wazazi. Wazazi, binti yako ukisha kuozesha, Simama sana upande wa mkweo, simama sana upande wa mkweo. Yaani hata akikosea binti yako, yule binti yako yule aone huyu mzee huyu, lakini wewe unateweza yule mkweo azidi kuwa yuko karibu na wewe. Shafahamu eh? Kuwa karibu sana na yule mkweo wewe kuliko hata yule binti yako, apate kukulelea yule mtoto. Yule mtoto akija nyumbani, maadamu yule kashazoea kutwa kula mara tatu yule. Hey. An Sahal ibn Sa'd zawaja an-nabiyyu rajulan imra'atan bi khatamin min hadidi, eh? Alimuozesha kwa pete ya chuma, pete ikawa ndiyo mahari. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala la yakunu almaharu, Sayyidina Ali anasema yasiwe mahari aqalla min asharati darahima, yasiwe chini ya dirhamu 10. Hii hadithi lakini dhaifu, eh? Baadhi ya wanawazuoni wanaisema ni hasan, lakini haya ni maneno ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wakati hapo nyuma tumetoka hadithi inatufahamisha Mtume mwenyewe alimuozesha mtu mke kwa mahari ya pete ya chuma, haifiki dirham 10. Tumefahamiana. Wa an Uqbata ibn Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema khairu sadaqi aisaruhu, mahari bora ni yale mahari yatakayokuwa mepesi, ambayo yatamfanya mume awe na uchangamfu wa kuyatoa. Shafahamu eh? Awe na uchangamfu na uharaka wa kuyatoa. Basi tumwambie mahari yaliyo mepesi, insha Allah mambo yaendelee. Wa ana Aisha, hadithi yetu ya mwisho kwa leo inatokana na mama Aisha radhiyallahu anha, anna Amrata bint al-Jauni, bibi Amra bint al-Jauni taawadhat min rasulillah. Huyu bibi aliolewa na Bwana Mtume. Huyu bibi aliolewa na Bwana Mtume. Allahu a'lam, sijui kuna watu hawakupenda huyu bibi aolewe na Bwana Mtume, wakampa maneno ya kumwambia wewe ukienda kwa Bwana Mtume ili akupende, basi wakati tayari anataka kwenda shamba Rasulullahi, wewe sema a'udhu billahi minka. Shafahamu eh? Akalipokea hilo neno huyo mama maskini. Kwa hivyo mama huyu alipokwenda kwa Bwana Mtume, hina udkhilat alaihi, alipopelekwa kwake Bwana Mtume, manake wenzetu yule bibi harusi ukishakuoa unapelekewa, sio unaondoka naye wewe eh? Unapelekewa, anakuja na yule mwalimu wake. Lakini wakati huo palipokuwa panahitajika mwalimu eh? Siku hizi huyo mwanafunzi mtaalamu kuliko mwalimu we. Taumbuka bure. Mmefahamu? Lakini ni sunna mwanamke kwenda na mwalimu wake kwa mumewe, si kwenda kuangalia yakoje, kwenda kumwelekeza na kumpa uchangamfu kwamba yele ni mgeni kule, amekwenda kuanza maisha mapya. Ni hivyo, sio kutaka kujua hapa amekuja yuko katika hali gani. Ile ni kukashfiana. Tumefahamiana? Ile ni kukashfiana, na sio anakashifika mwanamke tu, unakashifika na wewe mwanamume pia. Ikija ikagundulika kwamba lile shamba liliwahi kulimwa huko, sasa watu wakijua, jamaa kaoa mtumba. Ushafahamu eh? Si bora uamue kwenda kuoa mtumba, watu wote wanajua akaoa mke mtumba. Umefahamu? Lakini mwenyewe ushajishaini suti, umechomeka na lile gotamo hapa, umefahamu eh? Lemba kubwa la 200,000, unakwenda kuchukua mke, kumbe mtumba. Sasa na watu wanakuja kutangaza, mke wenyewe bwana, kumbe mtumba. Si aibu hiyo? Bora ibaki siri yako mwenyewe tu. Kama ushapigwa shangala macho ndio basi utagugumia. Umefahamu eh?
Usitangaze aibu. Ukiwa huwezi utashindwa wewe, utaambia nilivyotarajia mimi nilitarajia gari mpya, lakini kwa hivi ilivyo kumbe imepitia tu Japani ya mtumba. Mie basi. Lakini kwa kuwa ushakwenda shamba huna haki ya kudai mahari tu, ushafahamu. Maana unaweza ukamkuta mtu unamtambulisha uwanja ule Old Trafford, kumbe kashacheza Real Madrid, Barcelona, Ajax, mote kashachezea. Ukimwelekeza tunamwambia huu uwanja unauona hivi, kumbe yeye kashakuja kucheza mpaka ndani ya ule uwanja unaomuelekeza. Masara. Naam. Tayib, hina udkhilat alayhi, tani anakusudia mama Aisha, lamma tazawajaha, wakati bwana mtume alipomuoa huyu bibi. Ushafahamu huyu bibi alipopelekwa kwa bwana mtume, taawadhat min rasulillah, alisema a'udhu billahi minka. Faqala, mtume akamwambia laqad udhti bimuadhin, wewe umetaka hifadhi mahala ambapo panapotakwa hifadhi. Kwa kuwa umeshataka hifadhi, mimi nisikusogelee na kukugusa basi. Shafahamu Aliposema a'udhu billahi minka, tizama hilo neno kubwa A'udhu billahi minka. Mama anasema hivyo kumwambia bwana mtume. Bwana mtume akamwambia ilbasi thiyabik, thiyabaki, vaa nguo zako, walhaqi bi ahlik, nenda zako kwenu. Shafahamu, manake kashamuacha. Laqad udhti bi Muadhin fatallaqaha, mtume akamuacha. Wa amara Usama, neno hilo naomba tujifunze. Wa amara Usamata, akamuamrisha Usama yumatiiha bithalathati athwabi, ampe kitoka nyumba nguo tatu. Kitoka nyumba nguo tatu. Hakuchukua mahari yake bwana mtume bali alimpa kitoka nyumba. Shafahamu? Ndio ilivyotuelekeza Qur'ani hivyo. Walilmutallaqati mata'un bilma'rufi haqqan 'ala almuttaqina. Sawa, wale wenye kuachwa wapewe kitoka nyumba kwa wema, kwa ihsani. Sio mwanamke akiachwa iwe tena ugomvi, ulivompa unamnyang'anya. Haram kile ulichompa mwanamke kuja kumnyang'anya, unakuwa sawasawa na mbwa aliyetapika alafu akala matapishi yake. Angalia wewe unafananishwa na mnyama hasisi sana, mnyama duni sana, mbwa. Shafahamu Unafanya kama hukuishi naye, unafanya kama hakukupikia, unafanya kama hajakusugua akakusinga, unafanya kama kwamba hajakuandalia kanga nzuri ya kulalia, unafanya kama kwamba hajakufanya nini, hajakuwekea maua pale katika kitanda. Alikufanyia yote haya, ukamwita hani akakuita hani, ulimwita dia akakuita dia, ulimwita bebi akakuita bebi, ulimwita bibi akakuita bwana, ulimwita mume wangu, mke wangu akakuita mume wangu, kwa sauti ya mahaba kabisa. Basi kuachana kusiwe uadui. Ndio alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa kuoana muoane kwa wema, na wakati wa kuachana muachane kwa wema. Ndiyo dini yetu ilivyotuelekeza. Insha Allah, kwa leo, kwa taufiki za Allah, tutasimama hapa tukiwa tumeukamilisha mlango ulioitwa Babu Sadaqi. Katika wiki ijayo, Allah akitupa taufiki, tutakwenda katika kipengele cha pili, kipengele ambacho mtu kashaoa anataka kuwafahamisha rafiki zake kwamba mimi nimeoa. Anafanya nini? Anapika karamu, inaitwa walimatu al-arsi awil ursi, walimatul ursi, karamu ya kuwafahamisha marafiki, jamani, mie nimeshaachana na ukabwera. Ushafahamu Na ilivyo hasa ile karamu ya harusi inapikwa na mwanamume, lakini ikipikwa kwa wanawake si tatizo, lakini karamu haswa ipikwe upande huu wa mume, na alafu karamu waitwe wale wanaostahiki kuitwa katika ile karamu. Sio unawaacha akina Hasani Ndindi mtaani, akina Shaharani unawaacha ambao na wao biriani wanaihamkia. Umefahamu? Kwa sababu wewe una vijipesa viwili vitatu, unapika karamu hapa, unakwenda kuwaalika mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi ambao hawa hawana shida ya biriani, lakini Hassan Ndindi na Shaharani wanaitafuta biriani miezi 6 hawajaipata. Siku ukiwaalika na wao wanashangilia hivyo. Umefahamu eh? Ndio Mtume akatwambia sharrul walima, karamu mbaya kabisa, alladhi ni ile ambayo yudaa, wanaalikwa, man la yaatiha, wale ambao hawaendi, yani wasioitaka ndio wanaoalikwa. Wayumnau, wanazuiwa, man yaatiha, wale ambao hata hawakualikwa wanauliza, mbona mahali pana jamvi hapa jirani vipi? Mshafahamu hawa hawaalikwi eh? Makadi mazito mazito. Kulikuwa bwana mmoja alifanya walima kule Bwawani, wakati huo Bwawani ngali Bwawani eh? Watu siku 7 walikula wakanywa. Harusi yenyewe harusi haikufika hata miezi 3. Ushafahamu? Karamu ilikuwa wiki nzima, ikifika time watu wanakwenda kula biriani. Si unajua na mimi siku hizo niko kule kule mjini, dada njoo jua kali kule. Basi ikawa watu wanakwenda kupiga mpunga pale. Lakini kumbe maskini hakujua yule waliokwenda kuoa pale walipokwenda kuposa sio kufui yao. Wao walidhani vyeo vyao ndio vitawapandisha wawe kufuia wale waliokwenda kuoa. We, haikumaliza miezi 3. Umefahamu? Vijana wamepunga mpunga wa sawa sawa na harusi ndoa. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie imani iliyokamilika. Tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake atujalie tuwe watulivu katika majumba yetu, awajalie na ahali zetu wawe watulivu. Vile vile watoto wanao watukirimu, Mwenyezi Mungu tunamuomba atulelee yeye. Kwa wakati huu kwa kweli hakuna bingwa wa kulea, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu ndio kimbilio letu, atulelee watoto wetu. Ya Rabbi, tunakukabidhi watoto wetu utulelee. Ya Rabbi, tunakukabidhi watoto wetu uwalinde. Ya Rabbi, tunakupa wewe watoto wetu wahifadhi. Ya Rabbi, majumbani mwetu kuna watoto tayari ambao wanataka wapate wenzi wao. Ya Rabbi, tunakuomba kupitia hadhara hii tukufu, watoto wetu hao wapatie waume, waume waliowema, waume watakao waongoza, waume watakao waelekeza katika mambo ya kheri unayoyaridhia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.